Ndio mtu anakumbushwa, watu wanakumbuka na hiyo, lakini atakuwa na all the other things, hakuna mtu anaguza hiyo. So it is good to understand why this woman. Can we be like that woman? Do we desire to be like that woman? Would we like our lives to please God like that woman? Hata nimeshukuru, sikuwa najua first reading itakuwa the same one, lakini wakati nilisikia ikisoma nikasema kweli tuko hapo. Bwana asifiwe. We are going to read from Acts 9. Acts 9. Tuone hii acts of charity that were with Dorcas and their benefits, so that we may also desire to do the acts of charity, so because we are going to desire to have the benefits. Bwana asifiwe. Aeneas, Peter said to him, Jesus Christ heals you. Get up. Let's start from that 6, but it's okay, it's okay. You can also start from there. Get up and tidy up your mat. Immediately, Aeneas got up. All those who lived in Lydda and Sharon saw him and turned to the Lord. In Joppa, there was a disciple named Tabitha, which, when translated, is Dorcas, who was always doing good and helping the poor. Always, not sometimes, always. Regardless of circumstances, always. About that time, she became sick and died, and her body was washed and placed in an upstairs room. Lydda was near Joppa, so when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, "Please come at once." Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the widows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning towards the dead woman, he said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunanyenyekea mbele zako kwa sababu wewe Mungu umetuunganisha kikao hiki so that we may understand, that you may speak to us and understand why we should be the people to do the charitable things in our lives. Father, we thank you because you know us more than we know ourselves. We declare that, Lord of mercy, you are going to be glorified this time as we speak, as we convey this message. Jehovah Mighty Father, I pray that you may be with us. Guide me, O God. Speak to your people this afternoon. Help us, Lord, that we may change our ways of living, that we may be able to conform to what will bring glory and honor unto your holy name.
And we pray this in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Amen. Amen. Kama vile tumesoma, Dorcas had a lot of charity in her life. Pengine hata angeitwa Charity. Si unajua kuna watu wanaitwa Charity? Lakini hiyo jina alipewa, there was a purpose. Lakini sisi tunaweza hata mpatia hiyo ingine ya Charity. Because she had surrendered her life. Yeye kazi yake alikuwa anaangalia wale wana mashida. Alikuwa anatumia masaa yake akiwatengenezea vitu za kutumia. Hakuna mahali tuliambiwa ati alikuwa anawauzia. Kuna mahali tumesoma alikuwa anauza? No. So that was a sacrifice. A sacrifice that was reaching God. Sababu Mungu alikuwa anaona masaa yake yote anatumia na charity. Those people who had nobody to stand with, those people who had nobody to cry to, those people who had nowhere to take their problems. Lakini yeye akajichagua yeye mwenyewe. Pengine Mungu alikuwa ameongea na yeye, lakini akakubali. Wakati mwingine Mungu anaongea na sisi. And God speaks in very many different ways. Mungu anaweza kuwa kukuletea mtu apitie pale huko akiwa na machozi. But mostly watu wengi tukiona mtu anapitia mahali tuko akiwa na machozi, nasema sasa huyu naye anaenda akilia kwa njia, si aende akalilie nyumbani. Bwana asifiwe. Na hujui Mungu alikuwa ameleta huyo mtu karibu na wewe kwa nini? Could be God was testing you. Bwana asifiwe. And God bring tests to us in very many ways. Kama vile aliletea Dorcas, akawaletea watu, akawamuonyesha watu walikuwa na mashida, naye akajituma, Bwana asifiwe, kuwasaidia. Yeye ndiye alijituma kuwasaidia, kwa sababu ndani yake alikuwa na hiyo utu, na alikuwa anaona kama mimi vile singetaka kuwa, hata watu wengine singetaka wawe hivyo. Bwana asifiwe. I don't know kama sisi wakati tunaona kuna watu wanalia, wakati tunaona kuna watu wagonjwa, wakati tunaona kuna watu hata hawana mahali pa kukaa, wanazunguka huko nje, like these children we see on the streets. Wengine wanapelekwa in orphanage. How do we take those things? Dorcas alichukua kama hawa watu ni wa Mungu, na sasa mimi kile nitafanya ni kusaidia Mungu kuwapatia kile wanahitaji. Bwana asifiwe. She was not doing it to be paid. She was not doing it ili apelekwa kwa radio station. Bwana asifiwe.
Alikuwa anafanya tu akijua hawa watu ni wa Mungu na kile nafanya nafanyia nani?
Mm.
Nafanyia Mungu. There is nothing that we can do before God that will go in vain. Maandiko inatuambia, haituambii alifanya nini ili agonjeke mpaka akufe. Lakini pengine hata alikuwa amegonjeka na watu walikuwa wanamuona.
Mm.
Maandiko haijasema hivyo, lakini tunaweza fikiria kwa sababu hakuwa anakaa in an island on her own. Alikuwa anakaa mahali kuna watu, lakini akafika mahali akafanya nini? Then she was taken to the upper room. Peter akaitwa. Naye Mungu ni nani? This is what we call divine connection. Bwana asifiwe. Pengine kungeitwa mtu mwingine hangeenda.
Mm.
Akasema, achana na huyo mama. Amekuwa akituonyesha hapa vile ako na vitu nyingi za kupea na kupea watu, si ajipee sasa.
Mhm.
Hello?
Mm.
Huh? But God knew who he had chosen. Bwana asifiwe.
Mm.
And that is why when Peter was called, alienda. Hakuuliza maswali, hakusema mambo mengi ati hapana, niko na shughuli hapa na pale. He was available.
Mm.
Are we always available?
Yes.
Bwana asifiwe. When he went there, wamama wale wakakuja sababu walisikia. Sasa walikuwa wanajiuliza, sasa huyo akienda ndiye anatupea nguo, ndiye anatushonea nini, tutafanya nini, tutakuwa tukikaa maisha gani? Wakalilia Mungu.
No.
Naye Mungu akasikia machozi yao.
Yes.
But when they were there, Peter knew hii ni kazi nimepewa na nani? Na Mungu. Akawaambia waondoke waende chini. Hakuanza kusema sasa hii ni nini, si nimepewa hii kazi sasa nimeitwa hapa nifanye nini na huyu amekufa. Because he was chosen by God.
Mm.
Bwana asifiwe. Akaona kweli kama hii kazi ni Mungu amenipea, I know he has not moved from this room. Bwana asifiwe.
Mm.
He is with me in this room.
Yes.
Maisha ikiwa gumu, wakati mwingine tunaondoka. But the Bible tells us Mungu hakuna wakati anatuondokea.
Mm.
Sisi ndio tunaondoka. Bwana asifiwe. Peter knelt down. Hakuona ama aseme, mimi na si Yesu, Yesu ndiye alikuwa anafufua watu. But because of his faith, he practiced his faith there.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
And when he did it, the woman rose. Tupigie Bwana makofi. Ni kwa nini? Kuna mambo nataka hapa tuangalie. This woman Dorcas, one, she was raised because she was full of good works and acts of charity. Hiyo ndiyo kitu ya kwanza.
Mm.
Na alikuwa anajua What she was doing, she was not doing for people, she was doing for God. Number two, when she died, disciples were very concerned. Why were they concerned? Because she had deposited a lot of good things in their mind. Bwana asifiwe. Ni kama wakati unataka pesa, uende kwa bank and you had not deposited anything, sababu unapata watu kwa laini wakitoa pesa kwa ATM na wewe uingie hapo uanze utapata. Bwana asifiwe. I remember there was a day tulienda na my grandchild kwa ATM. Nikaweka kadi, nikafinya, nikaweka nini, nikatoa pesa. Akaniambia hata mimi shosho, acha nitoe yangu. Sasa nilikuwa namuelezea ni mimi nilikuwa nimeweka hapo ndio sababu alikuwa amekataa tutoke hata yeye atoe yake. So we reap what we sow. Bwana asifiwe. When she died, disciples were very concerned and they called Peter. That concern wewe unaijenga. What do you build in people's life? Because whatever you build in people's life will come back to you. Whether it is positive or negative, it will come back. Matendo mazuri itakurudia na utacheka. Matendo mabaya itakurudia na utafanya nini? Ni nyinyi mmesema hivyo. Bwana asifiwe. All the widows stood beside Peter weeping, showing tunics and garments Dorcas had made for them. So there was something for them to show. If I and you are asked today, since you got saved, since you got your connection with Christ, ni nini unaweza kuonyesha? What can you show? Do you have testimonies? That is something to show. Bwana asifiwe. When we walk with God, hata njia iwe gumu, hata kuwe na miba na whatever is on the way, you will still reach your destination with a testimony. Bwana asifiwe. You will have something to show. Kuna mtu aliimba akasema ati njĩra ĩno ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro. Yes, but you have to surrender to Christ. Surrender to God. Atĩ na ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no tũngĩthiĩ na Jesũ, njĩra ndĩngĩka atĩa? Ndĩngĩriga, tondũ nĩwe ũhũthagia rũge. Njĩra ĩno ti hũthũ, ĩna mĩnyamaro, nayo ĩrĩ na mĩigua mĩingĩ, no Jesũ arĩ ho, njĩra ndĩngĩriga, no ahũthie rũgendo rwitũ. That is the key. Wakati tunafunza watoto shule, kama ni hesabu, you have to teach them the formula, isn't it? Wakijua formula wote watapita hesabu. But if they don't get the formula, even if You tell them to memorize. Can they memorize everything in this world? They can't. We also need to know the formula. And the formula is attaching ourselves with Christ. Bwana asifiwe. Attaching seriously. Si wakati kuna baridi ama wakati kuna joto, ama wakati kuna chakula, wakati mwingine hakuna. When there are challenges, we need to stand firm.
In Jesus.
So that whatever we plant will give us fruits. Sababu tutalima, hatutasema sasa naenda kulima na kuna kitu nitatoka nayo kwa hiyo shamba.
Mm.
Because there are seasons. In every life there are seasons. Kulikuwa na season ya Dorcas kupewa those things alikuwa anatumia. Kulikuwa na season ya kuzipeana.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kupeana hakukuwagi rahisi. You have to surrender. You have to sacrifice. Bwana asifiwe.
Amen.
And unless we do the sacrifice like Jesus did on the cross, we cannot get that will please us and please God.
Mm.
You can see those women walikuja wakalia sana mpaka ikaguza Peter. Mimi na wewe wakati tuna shida tunalilia nani? Tunalilia Mungu. Nani atakuja kutusaidia kulilia Mungu? Is there anybody in your life who can stand and say, I'll sacrifice because of this lady, I'll sacrifice because of this gentleman, I'll sacrifice because of this child? Ni matendo. Bwana asifiwe. And we need to sacrifice. We need to do like Dorcas. That is why we are remembering her today. Najua alikuwa na family members, si ndio? Si ni wao angekuwa akipatia hizo vitu zote. Lakini yeye alikuwa anaangalia watu wale hawana mtu wa kuwasaidia. Akasema hawa kwa sababu they have nobody to cry to, mimi ndio nitasimama na wao. Naye Mungu akaona yes, huyu amenisaidia kazi. That is having the mind of Christ. Jesus Christ sacrificed his life. Let's also look at Philippians 2. Philippians 2, verse 1 to 4. If you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any fellowship with the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and purpose, like Jesus had. Bwana asifiwe. If we do that, we please God. Tusiwe tu tunasaidia wale kesho wataenda wakisema, hey, hii ilisaidiwa na nani? You know, when you get that kind of reward, you don't get another one from God. Bwana asifiwe.
Mm.
But when we stand, you sacrifice. You are not, people don't give because they have a lot.
Kama vile tumesema, Dorcas was sacrificing herself. You don't give because you have a lot. In fact, there was a day we were talking about, we were planning to there's a group I am in. Every June, we go to visit the orphans. And there is one lady who was saying, "Sasa wacha tuondoe hiyo kitu kwa sababu siku hizi mambo ni mingi sana na watu hawana pesa." Mimi sikuongea kitu. Unajua mimi kuna wakati mwingine na nyamaza tu. Mwingine akamwambia, "Hapana, si kwa kanisa mnaambiwa muwe muna sacrifice na you go for fasting. Enda ufanye ati hiyo ni ile ungekula when you are fasting." Bwana asifiwe. Akamwambia hivyo, akamwangalia hivyo, akamwangalia. Nikamwambia hivyo, amekwambia ni ukweli. So tukaendelea hivyo, and in fact she was the first one to donate nini hii ya unga. She was the first one. Sababu vile tumesema, giving is a sacrifice. Especially wakati unaona, can you imagine ukipitia mahali upate mtu ni kulia analia, hana kitu, ni mgonjwa, hana kitu hata ya kukula, hata maji hana, upite. Alafu ukifika na huko usikie huyo mtu ameaga, utasikia aje? Let us have the mind of Dorcas. Bwana asifiwe. Hatujatoka kwa Dorcas, tuko hapo. We have that mind. Galatians 6, Galatians 6:2. Carry each other's burdens, and in this way you will fulfill the law of Christ. This is what Dorcas did. She carried other people's burden and she fulfilled the law of Christ. And that is why wakati alikufa, Mungu aliona huyu. Unajua mambo yote unafanya mazuri inaenda kwa Mungu. Watu wengine wanaweza sahau, but God will never forget. And that is why, because she had fulfilled the law of Christ. Naye wakati aliingia kwa shida, naye Mungu, and you know, we say when Christ resurrected, he went to heaven and seated at the right hand of God. So akiwa hapo, hujui anaongelesha Mungu nini. Even when we are praying through Christ, si anafikisha? So that is why she had to be brought back to life, ili watu wale alikuwa anasaidia wasiendelee kulia. Let's also go to Hebrews 13. This one is instruction for Christian living, because we are Christians and we need to know the instructions that we should follow so that our lives may be pleasing to God and to Jesus Christ himself, so that he may continue to intercede for us. Bwana asifiwe. 13, 1 to 3.
Keep on loving each other as brothers, not as enemies, not as people. You know, when we are being told this because kuna mtu anaweza sema sasa huyu tutaonana tena lini? Lakini unajua your brother will always be together. That is why we are being told we love each other as brothers. Na mimi naongeza also as sisters. Bwana asifiwe. Do not forget to entertain strangers. Although siku hizi but ni kuomba Mungu tupatie, sababu mambo imebadilika. Unaweza invite a stranger ati akule sababu umemuona alikuwa kama anakufa. Awe ni mkora anatafutia njia ya kuingia kwa. But we need to pray for God to fulfill and to reveal what is right, especially these days. Bwana asifiwe. Na tutumie wisdom. Aha. Remember those in prison as if you were fellow prisoner. Sababu hujui kesho wewe utakuwa wapi. When we say prisoners, we also need to also include those who are sick, those who are ill-treated, because they become desperate in life. And wewe ndiye mtu yule Mungu anaweza tumia kumuinua, sababu watu wote ni wa Mungu. And that is why wakati Mungu alituita ili tuwe tunasimama na wale, hata wale hawajui Mungu, we bring them to Christ. Bwana asifiwe. Tusiseme hawa wanafanya nini, wanakula nini, wanafanya no. Be a disciple. Bring them to Christ na utapata your reward. God will always reward us. Whatever you do kuinua jina la Mungu, it will never be in vain. Bwana asifiwe. And I know we have witnessed so many things God do in our lives. Sio kwa sababu sisi ndio wazuri sana, lakini ni that surrender. Bwana asifiwe. We surrender our lives to Christ. Know that huyo mtu analia, sijui kama mimi kesho ndiye nitakuwa nikili. Ujiweke kwa kiatu yake, usikie vile kama ni wewe ungekuwa hapo, ungekuwa ukienda aje. And I'm telling you, if we follow this, na tuombe na tuombee nchi yetu sana sana sana, watu wote wajue Mungu na wajue neno la Mungu, because kama kila mtu anajua neno la Mungu na anatimiza, nobody will be crying in our nation. Bwana asifiwe. Let us take that, tuchukue hiyo jukumu ya tukiombeana, tukiombea wale wanyonge, tukiombea wale hawajuani na Mungu, tuombee nchi yetu sana. We surrender and commit our nation to God because all is not well. Na ni kwa sababu acts of charity, people don't understand their benefits. But when we understand their benefits, we are good to go. When we please God, we will also be pleased in every step of the way. Bwana asifiwe. Sitasema mengi, naona hata masaa imeenda sana, lakini kile ningetaka kusema, As we leave this place today, let us shoulder the burden. As we leave this place today, let us deposit the good things that when we need, we will get returns. Let us invest in the kingdom of God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
By lifting the weak, comforting those who are crying, because when you do that, we are doing it for God. And when we are doing that for God, we are depositing. And there will come a time when we will need to withdraw. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atubariki sana. Tukiendelea, naomba utuelekeze hapo pengine Deaconess Beatrice, ili tuweze kujua nini. Mungu abariki sana.
Thank you, Minister, for that word. We are very encouraged. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumeambiwa tu deposit. Kama hujaanza kudeposit, fungua account, anza kudeposit. Sawa sawa, si pesa ya sio pesa. Bwana akubariki sana, naendelee kukutendea na kukuongezea zaidi. Bwana asifiwe. Kwa wakati huu naweza omba Reverend kwanza atufungie ibada, then we go to the other step. Akifunga ibada nitarudi hapa. Karibu sana Reverend.
Tusimame. Oh, Father Lord Jesus. Oh, Father Lord Jesus. Father Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Ambia Bwana jambo linahusiana na tendo njema, kwani kila mmoja wetu tunakutamani kuona ya kwamba tumehesabika kwa tendo njema. Hakuna mtu yeyote angetamani kuwa ya kwamba anahesabiwa tu kwa tendo lisilo sawa, lakini twajikuta saa ingine tunaona ni udhaifu wetu, tunaona hatuna hiki na kile, lakini kile unacho umekifanyia nini? Pengine ni maneno tu unahitaji, uweke maneno ya kutia mwingine moyo tu. Sio kila wakati ni fedha peke yake, sio kila wakati ni vitu tu ambavyo vinahitajika. Pengine ni neno tu, umpigie simu umwambie it is well, utakuwa sawa. Umwambie maneno haya, naye wakati utayahitaji itakuja kwako. Je, ni nini hiyo ambaye unaweza kumbuka kitu gani au wakati gani ambaye wewe ulikuwa na tendo njema ama uliweza kufariji mtu hata kwa maneno? Je, ina ukaribu wa kiasi gani kwako? Ama unaweza kumbuka miaka 2-3 iliyopita tu, hii wiki kuna tendo ambalo unaweza kuwa umeunganika nalo, ama neno ambalo umeunganika nalo limefika kwa sikio la mwenzako la kumtia moyo, ama ile ambayo inaweza kumbukwa tu ni ya kuvunja moyo, ama malalamiko na manung'uniko. Peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, peleleza moyo wangu Bwana, Yesu uingie, peleleza mawazo yangu Bwana, peleleza mawazo yangu Bwana, peleleza mawazo yangu Jina la Kristo Yesu, siku njema ambayo Bwana umeifanya kwetu na ukatukusanya Mungu wetu na ukaleta mtumishi wako anene nasi. Mungu wetu na Baba yetu, tunapofanya kumbukumbu na neno hilo lililoandikishwa na Roho wako la tendo njema ambalo lilitendwa na mtumishi wako Tabitha Dorcas. Baba wa mbingu, naomba ya kwamba Bwana kila mmoja wetu tendo njema likawe la kuandamana nasi, ili Bwana tunapofika katika njia panda, wewe Mungu wetu na Baba yetu, kukawe na jambo ambalo laweza kukumbukwa na mbingu yako likatuondoe katika ugumu huo, nalo jina lako lihimidiwe na liinuliwe. Twakutukuza na twakuheshimu mchana huu, Bwana wetu na Baba yetu, kwa jina la Kristo Yesu Bwana tuomba na kushukuru. Amen and amen. Huko miongoni mwetu haujihisi vyema kwa viungo vyako ama wa nyumba yako, nyosha mkono mahala upo, sababu Mungu huyu ambaye anaona tendo jema atafikia kukutana nawe, kukutana na nyumba yako kwa jina la Yesu. Bado unahitaji neno la faraja tu, nyosha mkono huo, sababu Mungu huyu alimwona Tabitha akiwa huko kwa nyumba orofa, hata kama amelazwa akiwa mwili wake umetayarishwa kwa mazishi, alileta uponyaji wa kumfufua. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru na kuinua Bwana Mungu wetu na Baba yetu, kama miongoni mwetu wale wamenyoosha mkono yao na hata wale wanasikiza Bwana wa mbinguni na kuendelea kuona Bwana ujumbe huu, tunanena uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Guza viungo hizo, guza mahala hapo watu wako wanakuhitaji, Bwana wa mbinguni, kukawe na heri, kukawe na afya njema. Tunainukia Mungu wetu na Baba yetu, magonjwa ya kila aina ambayo Bwana wa mbinguni imeletwa kwa miili yetu na njia ya kujua hata na njia ya kutokujua, tunaomba Bwana uturehemu katika jina la Yesu. Kuwe na afya njema viungoni vya watu wako. Wale wanahitaji fedha, Bwana fungua njia. Wale wanahitaji faraja, Bwana peana faraja kwa jina la Yesu. Tuomba na kuamini. Amen and amen. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you. May he be gracious to you. May the Lord turn his face towards you and give you peace. And give you peace. Turn to your neighbor, wish him all the grace of God. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit